Tunajua safari yetu, tunajua ya kwamba njia yetu rahisi ya kufikia uongozi wa nchi ni kutembea na William Ruto akifika 2027 akimaliza, na sisi pia tuko hapo. Na silaha ya siasa sio kusema wewe unaweza, wewe unatosha na huna kadi ya kura. Lazima kila mmoja wetu awe na kipande, ajiandikishe kupiga kura. Rais amesema katika nchi yetu, kutoka kule kwa Wasomali mpaka huku kwetu, ukitaka kipande hata ukiwa ulichelewa huko miaka 60 unapewa bila malipo, bila masharti. Kila mtu ajitahidi achukue kipande yake. Tukishachukua kipande tujiandikishe kupiga kura. Hapa hapa Vihiga kwetu hapa tuna wananchi ndugu zetu zaidi ya 200,000 muna kipande na hamjajiandikisha kupiga kura. Mimi nawaomba leo, kama mtoto yenu, kama baba yenu, kama ndugu yenu, kama una kipande tafadhali enda ujiandikishe, ndio uwe na uwezo kubadilisha au kuendesha uongozi ya nchi. Wazungu wanasema bad leaders are elected by good people who don't go to vote.
Sasa kwa sababu huyu Kimose ni muungwana, watu ya Hamisi ni wangwana, wakisema ndio ni ndio. Mumeamua ni two term, mmeamua ni two term. William Ruto, wakabila washindwe au wakabila wamewahi kufika hapa? Mumeona hata wakijenga toilet, hata wakisimamisha mtu yoyote hapa kusaidia iko, hata wamama kupatia hata bus kufanya hivi wako, washindwe ama wasishindwe?
Watu wa Hamisi muko? Si mnataka hii kitu ikuwe stadium? Mliomba hii ikuwe stadium na wakasema itaitwa stadium, inaitwa Joe Kadenge Stadium. Situambie Faruk anapoenda akumbushe rais ajenge hii kuwe Joe Kadenge Stadium. Wapi tutam ya Rais Samoei Ruto? Unaona? Watu wa Hamisi muko? Je, kwa ile miaka 10 ilikuwa ya awamu ya ile uongozi mwingine, tuliona market yoyote ikijengwa hapa Hamisi? Na saa hizi ngapi inajengwa? Sibanja iko? Ehe. Si unaona mabadiliko iko? Hivyo ndio urafiki wa karibu. Watu wa Hamisi, wacha niwaambie, wakati ile ya kwanza tulifanya vibaya, sababu hatukuwa tuna msimamo thabiti, lakini wakati huu lazima tuwe na msimamo thabiti ya kusimama na William Samoei Ruto, tusikuje kupata madoadoa hata kidogo. Na nyinyi wenyewe mnaona vile mlima inatembea, mnanisikia? Sisi watu wa Hamisi na watu wa Vihiga tuchukue msimamo ya William Samoei Ruto na tumsukume mpaka kwa two term yake, alafu ndio tuweze kuuliza baadaye sisi kuweza kupata uongozi hapo mbeleni.
Murundu Kaimosi itajengwa, ndivyo barabara zingine zitajengwa. Vile barabara zitajengwa kule Nairobi, ndivyo barabara itajengwa hapa Vihiga. Vile soko inajengwa Nairobi, ndivyo soko itajengwa hapa Vihiga. Vile mashule zinajengwa Central, ndivyo mashule zitajengwa hapa. Vile wale wanapewa bima ya afya, ndivyo watu watapewa bima ya afya hapa. Kule kwingine nyinyi mnajua, hapo awali bei ya mbolea ilikuwa 7,500, lakini huyu William Ruto akatupunguzia mpaka 2,500. Huyu William Ruto chini ya miaka 2 ametuandikia walimu 100,000. Mwezi ujao anatuandikia walimu wengine 24,000. Hiyo ni kazi, si kazi? Ni kazi, si kazi? Nyinyi watu, wacha niwaulize. Kitambo stadium hazikuwa zinajengwa. Saa hii tunajenga stadium 30, ikiwemo hapa Vihiga iko stadium inajengwa, na tumesema hata hii lazima stadium ijengwe kwa sababu watu wa Vihiga ni Wakenya kama Wakenya wengine na wanapaswa kusaidiwa.